Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kupaa ama kuelekea mkoani Mwanza, jijini Mwanza. Kwa hakika kikosi cha Simba kiliwasili jijini Mwanza, huku pia benchi la ufundi likielekeza sababu za kuwahi kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Polisi Tanzania utakaopigwa Juni 19 Jumamosi ya wiki hii katika uwanja wa CCM Kirumba. Wekundu hao walitua ndege ya Air Tanzania ikiwa ni saa 9 dakika 39 alasiri, huku pia ikishuhudiwa idadi ndogo ya mashabiki waliojitokeza uwanjani hapo wakiwapokea tofauti na siku nyingine. Ikumbukwe baadhi ya watu walikuwa wakifahamu kwamba mchezo huo ungechezwa mkoani Kilimanjaro. Meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu amesema wameamua kuja mapema kutokana na wachezaji wengi kuwa kwenye timu ya taifa, hivyo kwa muda mwingi watakaotumia jijini hapo itarahisisha benchi la ufundi kupata muunganiko. Amesema timu imeingia Mwanza wachezaji 24, huku nyota watatu pekee Ibrahimu Ajibu Migomba, Jonas Gerard Mkude na Clatous Chama ndio wameachwa kutokana na matatizo tofauti tofauti. Ajib ana mambo yake ya kifamilia, Mkude ishu zake zinajulikana, lakini pia Chama alipatwa na msiba. Tumewahi Mwanza kuhakikisha tunashinda mechi hiyo, japokuwa tunafahamu utakuwa mgumu, amesema Rweyemamu. Kwa upande wake, katibu wa Simba mkoa wa Mwanza Philbert Kabago amesema sababu ya kutokuwepo kwa idadi kubwa ya mashabiki wameifanya makusudi na kwamba malengo yao ni kuona wajitokeza kwa wingi kwenye mechi uwanjani. Mipango inaendelea na viongozi pia wamehamasisha kuhakikisha mashabiki maeneo yote wanajitokeza siku hiyo ya mechi kuja kuwapokea, sio issue kubwa. Tunaamini point tatu tutakuja kuchukua mbele ya Polisi Tanzania. Hayo ni maneno ya baadhi ya viongozi wakieleza wazi kuhusiana na kitu gani ambacho wanakitazamia kuelekea kwenye mchezo huo husika, ikiwa baadhi ya wachezaji pia ambao hawakusafiri kama unavyofahamu, Jonas Gerard Mkude bado yeye ana lesekeseke lake na linaendelea. Lakini kwa upande wa mchezaji, kwa maana ya mchezaji kama Ibrahimu Ajibu Migomba anadaiwa kwamba ana matatizo ya kifamilia, lakini Clatous Chama naye pia akiwa ndio ametoka tu siku chache zilizopita kumzika mke wake, na hivyo bado hajarejea nchini, na hivyo ndapo atarejea basi huenda kila kitu kikielezwa na kitakuwa hadharani ama wazi wazi kabisa kuhusiana na uhalisia wa yale ambayo yamechukua nafasi katika taarifa hiyo ambayo nimekwisha kukujuza, lakini pia taarifa ikabadilika na ikawa tofauti na hivi ninavyoweza kukujuza popote pale ambako wewe unatufuatilia, lakini pia unaweza ukanijuza kwa kiasi kikubwa ni nini ambacho unafikiri kuelekea katika mchezo huo na mengine mbalimbali, lakini pia maandalizi yaliyopo, kwa maana mchezo uliopita Simba alipata ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo anakutana na Polisi Tanzania ambaye pia anataka kuweza kufanya mapinduzi ya matokeo. Lakini Simba pia itakumbukwa michezo 27 aliocheza ana alama 67, ni kinara pale juu, na hivyo ikiwa ni tofauti kubwa dhidi ya anayefuata na alama pia alizonazo na michezo ambayo ameshakwisha kuicheza, na hivyo inao wakati mwingine mzuri sana, imekuwa ni mchezo mzuri wa kuvutia. Simba alitoka hapo hapo CCM Kirumba katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting na kumfunga Ruvu Shooting magoli 3-0, na hivyo wanaelekea kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu pia ya matokeo mazuri katika mchezo wao, na hivyo inaweza pia ikawapa energy nyingine ya kurejea vema katika mchezo huo. Lakini kuwahi kwao pia huenda ikawa ni faida kwa Simba yenyewe, kwa maana kujua namna gani ya kuweza kuorganize na kuwa vizuri zaidi kwenye mchezo huo na kutengeneza mazingira ambayo yanaweza wakafanya wakawa vizuri zaidi. Yote kwa yote, karibu uweze kuniachia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri utakavyokuwa umeweza kuniandikia kwa kiasi kikubwa. Sikilize hapa nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akieleza kuhusiana na maandalizi ya mchezo, lakini matarajio makubwa mara baada ya kutoka kwenye timu ya taifa na nini ambacho wanakifikiria kuhusu Simba huko mbele.
Shaba, kwanza hongereni na matokeo ambayo mnayapata katika michezo ya ugenini. Sasa mnaenda Mwanza. Mchezo mliopita mmecheza Mwanza, mmeweza kuibuka na ushindi mzuri dhidi ya Ruvu Shooting. Mnacheza na Polisi Tanzania. Unahisi rekodi ya ushindi itaendelea na mtaendelea kusambaza matokeo mazuri kuweza kuwania ubingwa kwa mara nne?
Nafikiri hayo ndo malengo na ligi. Tulikuwa katika mapumziko ya mechi za kimataifa za timu za taifa, kwa hiyo tumerudi. Kama unavyoona sasa hivi tunasafiri tunaelekea Mwanza na tunaenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu kuzidi kusogelea ubingwa wetu.
Umekuwa na wakati mzuri sana kwa nafasi ya pembeni, miaka mitatu mfululizo. Msimu huu ugumu unaona wapi wa ligi?
Bado naendelea kupambana, bado naendelea kuipambana timu yangu. Nafikiri malengo ni kuhakikisha kwamba Simba inafikia malengo, na ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ananijalia nguvu na afya ya kuweza kuipambania timu yangu, nitaendelea kupambana.
Polisi Tanzania mchezo wa kwanza mmeweza kuibuka na matokeo. Mchezo wa pili unaangalia vipi Polisi Tanzania kwa kama kapteni?
Huu ni mchezo mpya. Tunaenda kwenye mchezo mpya. Ule wa kwanza ushapita, ilikuwa ni raundi ya kwanza, hii tunaenda raundi ya pili. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuhakikisha na raundi hii pia tunapata matokeo mazuri.
Hali ya wachezaji kambini iko vipi kuelekea mchezo huu?
Hali iko vizuri kiukweli, hali iko vizuri sana. Watu wana hamu ya kuweza kucheza mechi na kuweza kupata matokeo, kuhakikisha kwamba tunaukaribia ubingwa wetu.
Kutoka katika michuano ya kimataifa ya kuwatoa mchezoni kuelekea kumaliza ligi?
Hapana, haikutoa mchezoni, haikutoa mchezoni kabisa, kwa sababu bado tunapambana. Tunapambana, tunataka tupate pointi 3 za mapema na tuweze kumaliza ligi nasema kwa mapema ili tuweze kurudi kule ambapo tumetoka kimataifa.
Mara mwisho ubingwa mlichukua Morogoro na Mtibwa Sugar. Mchezo wa mwisho mtacheza na Namungo. Nikukumbushe kidogo, kuna nyimbo yako ambayo ulikuwa unaimbaga ile, kesho tena tutachukua tena. Unaikumbuka? Ulikuwa unaamini kwamba mnaweza mkatetea ubingwa mara 4?
Nilikuwa naamini kwa sababu Simba na wachezaji wazuri na kikosi kizuri, viongozi kiukweli wanajitahidi sana kuiandaa timu. Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo kwamba tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya vizuri, na nashukuru Mungu kwamba kile ambacho nilikizungumza nafikiri kimeonekana. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno kwamba waendelee tu kutusupport. Hii ni timu yao na support yao ni kubwa sana, tunaiona hata tukiwa ndani Dar es Salaam, tukiwa nje ya mikoa tunaona wajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusupport timu. Kwa hiyo waendelee tu kutusupport na tunawapenda kweli.
Asante sana.